Nitoe mwisho kabisa, kuna kitu nataka nikizungumze hapa kwenye kifayatul ulama, kujitosheleza wanaochuoni. Ndugu zangu, walimu wa madrasa, mashehe, maimamu wako kwenye hali ngumu sana, na hali ngumu yenyewe inasababishwa kukosekana wakfu kwa ajili yao, na wala si jambo kubwa. Waislamu wapo ambao wana uwezo wa kuweka wakfu kwa ajili ya mashehe na maimamu na walimu wa madrasa. Tuna mwenzetu amepata matatizo ya ghafla ghafla, tujikuta haoni, na klipu yake imetembea na watu wameiona. Channel alikwenda kumrekodi ikaruka, kapoteza macho. Alivyokwenda kupimwa akaonekana kwamba ana uvimbe kwenye ubongo. Imamu wa msikiti, mwalimu wa watoto wa Kiislamu katika eneo lake, alivyokwenda kupimwa akaambiwa, wewe inabidi lazima ufanyiwe operation ya kichwa, huu uvimbe utolewe. Lakini katika vipimo akagundulika pia ana nyama kwenye pua kiasi ambacho hawezi kupumua vizuri. Akaambiwa sasa wewe itabidi ufanyiwe operation kwanza ya pua, nyama hizi zitolewe ili upumue katika hali ya kawaida, ndio uje ufanyiwe operation ya kichwa kuondolewa uvimbe. Operation ya pua hiyo inahitaji milioni 2. Wallahi huu ni mwezi wangapi hajapata yule mtu. Bado anateseka. Waislamu tunachangia mipira wallahi. Mtu anateseka kwa milioni 2. Mwalimu wa madrasa, imamu wa msikiti, taarifa zimetoka, Waislamu wameziona. Mtu bado anateseka mpaka leo. Asalamu alaykum warahmatullah.
Na kutakuwa na kesho wakfu, unajua tutazindua kesho wakfu. Haina shida.
Ndugu zangu Waislamu ambao tumejumuika, yamezungumzwa mengi kuanzia leo mpaka sasa hivi kwa lengo la kupeana ufahamu wa swala zima la wakfu, na mada iliyozungumzwa na Sheikh wetu Muharram na kipengele cha mwisho kimemgusa kila mmoja wetu ambaye amehudhuria humu ndani, na michango iliyokuwa imetolewa baada ya mada iliyokadimishwa na maakhawati zetu hapa, mada yetu mmoja kuonyesha uchungu walionao kwa nini Waislamu, na ni ujumbe ambao unasema don't mourn, organize. Tusiendelee kusikitika, tusiendelee kutokwa na machozi, tusiendelee kulialia, tusiendelee kulaumu, bali tujiorganize ili tuweze kutoka katika hali tuliyokuwa nayo. Tulipotembelea South Africa na kukutana na CEO wa Awqaf South Africa ambaye Sheikh amemtaja, alitupa historia ya South Africa ilivyokuwa miaka 30 35 iliyopita. Aliyotuhadithia ndiyo haya ambayo tunayaona leo katika mujtamaa wetu, kuwa Waislamu tuko nyuma katika takriban maeneo yote. Sijisikii fahari kuzungumza hicho kitu, lakini katika elimu, katika afya, katika ustawi wa jamii, katika kuangalia viongozi wetu tuko nyuma. Alituelezea kwamba ilikuwa ni historia yao miaka 35 iliyopita, na msukumo wa kuanzisha Awqaf South Africa ulitokana na machungu waliokuwa nayo. Wako katika apartheid, machungu walionayo kama Waislamu ambao ni 2%, wakaona ni lazima tujiorganize tufanye kitu. Kwa hiyo Awqaf South Africa ikaanzishwa kwa msukumo huo. Nipende tu Sheikh Dr. Qasim, kila ninapozungumza naye nahisi uchungu ndani ya moyo wake kuhusiana na Awqaf Tanzania. Kwa nini hatuendi mbele? Kwa nini hatufanyi kitu? Subhanallah. Shekhe, yamefanyika mengi tangu Awqaf Tanzania imeanzishwa. Mengi sana. Saa nyingine hayashikiki. Lakini huu mkutano ni zao la Awqaf Tanzania. Bali mimi binafsi nimetembea na benki ya PBZ takriban katika matawi yao yote ya bara na visiwani, Kwa ajili ya kutoa elimu ya cash wakfu, na walianzisha mifuko yao, sijui imefikia wapi, lakini hiyo ilitokana na vikao vilivyokuwa vikifanyika vya Awqaf Tanzania. Juhudi kubwa imezaa matunda makubwa. Kwa hiyo South Africa, baada ya kuanzishwa Awqaf South Africa, wakajitokeza watu kama kina Manara Chamber of Commerce, ambayo ni Chamber of Commerce ya Waislamu, ikaanza baada ya Awqaf South Africa. Yakajitokeza makampuni ya takaful, Hayatul Ulama ikaingia kutengeneza sheria, kuangalia jinsi gani ya muundo wa sheria, structure ya Awqaf zinatakiwa ziwe vipi. Zikapatikana taasisi tano, na sasa hivi imeongezeka taasisi ya wahasibu Waislamu ambao kazi yao ni kufanya auditing katika makampuni yote haya ya Kiislamu. Imeongezeka sasa hivi takriban taasisi 6 zinashirikiana kuangalia watamsaidiaje Muislamu katika maendeleo yake. Dada yetu alizungumza swala la ikhtilafu za madhahib. Ndugu zangu, ujinga hauna madhhab, njaa haina madhhab, kero ya matibabu kama hii haina madhhab. Haya ni masuala ya humanity, ni masuala ya kibinadamu. Kwa hiyo tunapozungumzia kuungana kwa ajili ya ukafu, kuungana kwa ajili ya masuala ya finance, anayetaka kubaki na madhehebu yake akae pembeni. Lakini Muislamu anayehisi Uislamu wake na anayejua kwamba masuala haya ya kifedha hayana madhahib bali yana ubinadamu ambaye dini yetu imetuamrisha, basi aungane na Awqaf Tanzania, aungane na Hayatul Ulama Almuslimin.
Huko
Na kwa kukumbusha tu, ni kongamano la pili la Hayat la katika mwezi huu wa Ramadhan, lilifanyika mwaka jana, na lengo kubwa tu ni kuelezea kuhusiana na masala ya wakfu. Wote ambao waliokuja walikuwa wakizungumza kuhusiana na masala ya wakfu, na bahati nzuri leo Hayatul Ulama wanazindua kesh wakfu kwa maana hiyo, na baadaye watakuja kutueleza. Tutapata nafasi nzuri ya kuzungumza na mwenyekiti wa Hayatul Ulama Sheikh Ndauga aweze kutuelezea vizuri sana kuhusiana na hili jambo ambalo wanaenda kulizindua siku ya leo. Ni siku ya kihistoria, siku ya kihistoria katika tamasha la pili wanakuja na kitu kama hiki, kesh wakfu, na kama nilivyokuambia tutakuja kupata maelezo mazuri kutoka kwao ili mradi jamii iweze kufaidika ama kuelewa vizuri ili iweze kuleta manufaa hapo baadaye. Kinachosubiriwa hivi sasa ni uzinduzi rasmi. Tayari imeshaanza kuhesabika 1 mpaka 3 pale, tutakuja kuona kinachofanyika hivi sasa ni mitambo kuwekwa sawa. Haya, tayari kinashahesabika pale 2 1. Naam.
4, 3, 2, 1.